Kuna watu wanatufanyia kesi, ati wanatuambia nyinyi mnaenda kushikilia hiyo watu kwa nini? Kwa nini mnaenda kufanya mchango sijui nini ama nini? Hiyo pesa inatoka wapi? Pesa kila mtu ako naye, tofauti ni roho. Kuna roho ya kutoa na roho ya uchoyo. Hii watu ambayo wanatuambia maneno mingi si ati hawana pesa. Akina Wamunyoro hawa, wakati huyu Mutuse alikuwa anamuimpeach, simuliona ile mali yake ilitangazwa, mabilioni ya pesa. Amenunua mahoteli kutoka Mombasa mpaka sijui wapi. Akitoa 2000 jamani, asaidie kina mama, itamshinda? Hata hawa viongozi ndio maana unaona wakiita mkutano, ati mkutano ni ya kupiga story, ya kusema oh, huyu sijui must go, huyu tutafukuza 2027 nini itafanyika kabla ya 2027. Kwani hakuna kuishi leo? Si lazima watu wakule siku ya leo? Hata Biblia inatuambia utupatie mkate wetu wa siku gani? Inasema siku ya 2027. Si inasema mkate wa siku ya leo? Sasa hawa watu wanatuambia nini kila siku? Oh, 2027 hii. Yaani hao wameshiba, wanaishi vizuri, wako na pesa, lakini kutoa kwa mwananchi wa kawaida, kumfanyia harambee tu, mama ainuke kwa biashara yake, kijana wa bodaboda awache kuwa mtu wa squad, anunue pikipiki yake, wanaona ni kitu gumu sana. Sisi tunaambia hawa viongozi wa choyo, hiyo ukora yenu ikome. Na tunataka siasa ambaye watu watembee Kenya mzima. Si hapa ni Kitui na mmetukaribisha, mnataka tukuje na tukuje zaidi. Watu wa UDA tutembee hapa Kitui bila uoga, tunakaribishwa. Sababu mi najua, mi nataka siasa ambaye ni ya Kenya mzima, sio siasa hii ya ukora ya kuanzia Athi River na unamalizia pale Emali. Hati unasema Kenya yako imeisha na unasema unataka kuwa rais. Rais wa nani? Na siasa ya Athi River mpaka hapa. Tafadhalini bana, ambia mimi, in fact nimezungumza na viongozi, hata rafiki zangu wa Wiper, akina senator mwenzangu Enoch Kio, nimemwambia mimi nataka kukuona kule kwetu Rift Valley, kuja uambie.